Sema weka mawe. Sema weka mawe.
Jalas. Mawe ile mimi najua ni affordable housing. SHA. Kazi mtaani. Nyota. Hiyo ndio mawe mimi naelewa.
Lakini sasa kuna mawe mpya. Kuna vijana wawili.
Ipi tena?
Kuna vijana wawili.
Yes.
Mmoja anaitwa Majembe, mmoja anaitwa Mbavu the Destroyer. Wanakutana tarehe 4 mwezi wa 4. Tumewapatia 1 month ya kutrain. Sasa lazima uwekelee mawe.
Na si affordable housing.
Si affordable housing.
Na si Nyota.
Na si Nyota. Na si SHA.
Na si SHA. Hata sio soko.
Sio soko pia. Hii ni mawe tofauti. Sema ni mbaya.
Okay, Jalango. Sasa huyu Majembe.
Majembe. Na Mbavu the Destroyer.
Mbavu the Destroyer. Huyu wa kuweka mawe. Sasa mimi nawatakia heri.
Unatakia heri.
Waende washughulike. Na mimi nawekea
Majembe.
Majembe. 1 million.
Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer. 1 million. Alafu kwa sababu kuna watu wataenda pale kuwatch. Nitalipa gate ama
ticket.
Ticket ya watu 1,000.
1,000.
Na watu 1,000. So 2,000.
2,000 tickets.
2,000 tickets.
Sema ni mbaya.
Hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Hii thank you.
Ile naona hii ni mbaya.
Ni mbaya.
One, William Samoei Ruto.
Rais mwenyewe.
Our only president. Bana jo bana, umesema umechimba, umechimba, ground, alafu kainua youth.
Amechimba
Mimi nimekushukuru sana baba. Mimi kama chimba chimba inua Majembe siku zombo. Nimeshukuru jo kwa support umenifanyia bana. Sadaku bless tu bana. Siku zombo tuendelee kuwa hivyo.
Chimba chimba.
Chimba chimba.
Inua youth.
No disappointment.
My people, my people, it's your guy hapa Alfayo Sio. So manze, for the first time manze, Jalango amefanya kitu moja imenibamba. Amekuta President William Ruto. Umeona Prezo pia hapo amecheza kaa yeye. Amekelea mita 2. President William Ruto, big up manze, na tuzidi kutenda. Iko sawa Jalas, tuendelee hivyo hivyo. Na hizo ticket hizo tao majamaa wakaa manze. Sasa tupigwe study sasa. Iko study. Ile dream ya kwanza come true. Dream ya kujaza Kasarani come true manze. So Prezo manze, big up manze, siku zote manze.
2 million. Money, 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 money. Yeah. What's up, everybody? Your guy the Top is in the building. Wake up, man. Wake up, wake up, million, brother. This thing is getting very interesting and it's speaking a life of its own. Personally, I didn't think it's going to go that direction, but I hoped it would. Like, sikuona ikikam because hata nikitisha president, mimi nilitisha president 1 million, nilisema president mazee tupatie 1 million, nikasema kijana president atupige na 500 na tusaidie na nganya 2. Unaona, nikataja jina za mabosi, nikasema muni support, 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 which is a very good thing. And may accept vizuri na mekaribisha maze to change life za ma youth. Ama youth wawili na hata wengine watakuwa kwa hizo ma opening bouts pia watatoka na kitu tu fiti, okay? And it's taking a different turn, which I like and I love. So the president has just said he's giving 4 mic. So 2 mic is going to the fight and 2 mic is going to promote the fight. So analipa entrance, all right? So we'll tell you guys how we will give the tickets. That is after we receive the money, of course. Mambo inaweza kuwa ni mingi. Yes. And also for the fighters, automatically now this one changes the reward. So the reward as it is, nikishapata hiyo pesa, bado sijaipata. Jalas, fanya mambo yako by the big up. Jalas tulibonga, kumbe ukachangamuka. Na Jalas bado nakuja 100,000 yako. Hiyo bado iko. Sasa hata umeleta ingine, hiyo bado iko. Yes. Haya.
So now as it lies, the winner for this match is taking home 2 million Kenya shillings and an iPhone 17 Pro Max. Huyo mwenye sio winner, mwenye amenyoroshwa vizuri, atatoka either na mbavu zake kama zimeumia ama kama ziko ama nini, but at least atakuwa na 1 million shillings ya kupigia mwili pole. Mumenipata? Tunaendelea vizuri. Kwa ile 1 million tulikuwa tunachanga, tayari niko na 700,000. Imebaki tu 300,000 ifike mita. Alright, nikishachanga hiyo nianze sasa kuchanga sasa za hawa watu wengine sasa, because hawa wengine pia lazima tuwalipe poa, so kuchanga changa tu tutafute maso ma 200 zao ni nini ni nini, pia at least watoke na kitu fiti. Alafu sasa tuanze sasa kutafuta saa ya wasanii, because hawa wasanii pia lazima wakuje pia wa represent pia wapate ka kitu. Ma DJ wako pale, kuna wale ma ring announcer, kuna wale mademu watakuwa wanapita kwamba bakale kakadi hivi. Lupita Nyakisumu pia lazima atoke na kakitu. Yeah, so bado tunachanga changa, but so far so good, tunasonga vizuri. Mbavu Destroyer na Majembe, I hope muna train, because this fight is going to be a game changer for your lives. After this fight, your lives are never gonna be the same. Yeah. Your lives are not gonna be the same. And this fight is going to change the way the youth see sports in this country. All right? So the Ministry of Sports, tunangoja simu yenyu, mtuambie mnatubariki aje, because we still have a lot of other bills to sort for this fight to happen. Nilikuwa nimwambia for this fight to happen vizuri tu we need around lose 5 mic for it to happen nicely. Tunaitafuta tafuta tu, but so far so good. Jalas, nikupate wapi nikuje nichukue hizo mita 4 ndio sasa tupange sasa venye pesa inaenda sasa. Alafu watu wakitoka fight, we need to look for financial advisors, financial advisors, so financial institutions, banks and the rest. Inafaa ukae chini na Mbavu Destroyer na Majembe, whoever will win, advise them how they spend the 1 million or the 2 million, or watashinda, alafu we come back here, and that should not happen. Inafaa wakishinda hivi, we move to the next fight. Huyo pia akishinda, something happens, and on and on and on. Ama ni aje Mosh? Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Awacho koso kawacho?
Ineno.
Aneno. In the meantime, Busia watu wamefika hawajafika? Mumeona Babu Owino Busia wewe nini wewe? Mumeona Sifuna? Sifuna pia ni mchokozi ati mimi ndio Sifuna. Mumeona Orengo wewe? Mambo ni mingi.
Halo, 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 halo. Nimesikia kuna fala ingine inajiita Oga Obinna. Oga pia umeanza kubororonja ubongo, si ndio? Mimi nataka nikushow hii pande ni ya Madimanga. Madima? Simcheze na sparring hapo hivyo basi. Hii ni Madimanga. Hii ni Dimanga. Kuja cheza na Ndenga Budeng. Oga Obinna nakukamia huko studio. Mande ni mimi na wewe, hizo mbavu na ngoa. Na si ati nini. Nilisema nikibororonja, nimebororo. Mimi nikibweka na kuuma. Mimi si wagido. Hizo vako zako za unyang'anya na maliza. Ni mbaya. Si ati nini.
Hiki kinafanywa hivi, unasikia? Hivi. Wapi inafanya? Unaona? Hebu kuja. Kazi ni kukula tu hadi wera. Fanya hii kitu haraka haraka.
Mimi si adwera.
Fanya hii kitu. Kazi ni kukula tu. Ndio. Fanya hiyo kitu. Kuja hapa yeye kushinda. Hurumia. Yeye kikushinda na kusana. Hiyo unaona hii? Unaona vile nafanya? Ah, ingia hapa. Unaingia hapa. Wewe nimekwambia kitu, angalia mimi. Toka hapa. Kitu nimesema inafanywa hivi. Ila hivi. Hivi. Hebu fanya tena. Na ukikushinda na kupiga majembe hapa sasa.
Natoa fat.
Ikikushinda na kupiga majembe, umesikia?
Ai.
Lazima utoe, si kazi kukula hapa. Ikikushinda na kupiga majembe, hebu fanya.
Ma?
Ikikushinda na kupiga majembe.
Ai, mbona unipige na nimelipa gym?
Ati hata umelipa gym, si kazi yangu ni jukumu langu kusaidia. Angalia huyu. Angalia huyu.
Majembe to the world. Iron Mike. Au umesema ni kuchimba chimba.
Sita zake na za manager.
Mi nadai tu tatu. Majembe. Iron Mike Majembe. Ati alikuwa anasema aje? Ajui anajiona ajui ni 250 kg na songa hivyo. Mwambie kitu utammaliza.
Oya. Ulisema mbavu zangu ngapi? Tatu. Mimi nataka zako sita.
Mimi nadai ngapi kwa hizo?
Tatu za manager. Tatu ni za unakujiwa. Watu wanauza ngumi.
Iron Mike
Oya. Sasa sipa
Ah, yeye atamalizwa na kuchimba kuchimba. Ni mbili. Hiyo ime
Alafu majamaa, okoa siku limit kuwatch venye shamba italimwa. Solution iko hapa. Hapa ndio solution inaweza kuokoa kuwatch hizo vitu na kutumia minutes hata kama uko na okoa jahazi. Lazima uone venye hiyo shamba inalimwa.
So hey chat, eh? Nimebambika sana. Kuna hii game ya boxing ya Majembe na Weka Mawe, na nimefurahia sana venye Oga Obinna ame organize hiyo match, akawaambia mwenye atashinda atapewa mita 1 na loser atapewa pia paketi yake hapo kiasi. Mimi personally kwanza niko nyuma ya Majembe, na ya pili kitu nataka kusema, I hope Obinna atafanyia hao wasee venye alinifanya, eh? Mimi mliona venye nilienda interview kwake, aliniambianga atanilipia driving, nikaenda nikatafuta driving hadi nika waste time yangu siku mzima yenye ningeenda kupiga content, nikaenda kutafuta driving. Kufika napiga simu, ananiambia ati huyo PA wake anaanza kunizungusha, niko gym, nikitoka gym ndakushtua, niko hospitali, nikitoka hospitali ndakushtua, nikazungusha nikazungushwa. So hope hiyo ni kitu iko juu, hiyo ni kitu ita change maisha ya either Majembe ama maisha ya Weka Mawe. So hiyo tu ndo yangu, wasipimwe venye nilipimwa.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Baby, go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door.